Na ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Tutakuwa tukiungana na wanahabari wetu watupashe taarifa hizo kwa njia iliyo kamilifu kabisa. Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Aidha sasa unaweza kutupata kupitia DStv channel yetu mpya ambayo ni 274. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Catherine Simaloi, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amesema kuwa hajutii kushindwa katika uchaguzi wa wenyekiti wa tume Umoja ya Afrika. Raila akizungumza na wanahabari amempongeza mpinzani wake Yusuf Mahmud wa Djibouti kwa ushindi wa Jumamosi jioni kuwa mwenyekiti wa tume hii ya AUC. Isitoshe, Raila amempongeza Rais William Ruto kwa kuunga mkono azma yake ya kuwa mwenyekiti wa AUC.
I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I'd already made the decision. And I want to say that President Ruto did everything possible to support this campaign. They gave me all the logistical support that you needed to do the campaign. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made appointment for me to meet all the leaders around the continent. And I met all of them. And actually we were sure of a win. But this, as I say, other factors have come into play. And those factors are going to come out and will be known. So we are here where we are, but let us not regret. Not time for lamentation. On Monday, they had organized a prayer meeting for me at the Bomas of Kenya, the women, Orange women. And I told them, we go there, we win, tukishinda, tuta celebrate. Tukishindwa, tutashinda, tuta celebrate.